Niambie, Queen Martha yuko wapi?
Huyo hapo nyuma yako.
Zebu yuko wapi?
Sikukufunza kazi ili uwe mpuuzi. Nilikufundisha kazi ili unitumikie mimi na sio utumikishwe na mapenzi.
Wewe umenifundisha chuki, roho mbaya na ukatili. Mapenzi yamenifundisha upendo, uvumilivu, amani na moyo safi. Hivyo nafikiri nimechagua njia iliyo sahihi.
Njia uliochagua wewe ina miba mikali mno na wewe uko mtupu. Hivyo ni ngumu kutoka, na hata ukifanikiwa kutoka ni kwa maumivu makali mno.
Sijali.
Okay, baada ya kusema hayo, nipatie kitambaa nikaendelee na mambo mengine.
Kitambaa sina.
Hivi unajua kuwa sijaja hapa kucheza? Nipatie iko kitambaa ama la nikichukue kinguvu, halafu nikusababishie maafa wewe na watu wako.
Sina kitambaa.
Okay, ngoja nije halafu uniambie mahali kilipo.
Kimbia!
Okay. I like this. Halo mkuu.
Rudi huku upesi, umefanya uzembe ambao utakugharimu.
Uzembe gani mkuu?
Zebu ameingia kwenye hichi chumba bila kuvaa hereni, hivyo hadi muda huu yuko sakafuni anapambania uhai wake.
Mkuu, mimi niko nakaribia kukipata hicho kitambaa. Acha nije nacho ili tumuue Zebu moja kwa moja.
Kama bado hujapata hicho kitambaa, rudi ushughulikie ili tatizo upesi. Endapo Zebu atafia humu bila wewe kupata kitambaa, basi kazi yako yote itakuwa bure. Utarudi kuwa mzee na sura yako itaharibika.
Damn, ah!
Hakuna chaguo lingine tena. Kumbuka, hakuna anaweza kuingia humu ndani na kutoka isipokuwa wewe. Hivyo rudi upesi uje urekebishe tatizo huku. Kisha kuhusu kitambaa, mwachie hiyo kazi Suraj.
Ah! Sawa mkuu. Suraj.
Naam mkuu.
Umeniangusha mara zote, ila safari hii nataka unifurahishe.
Sawa mkuu.
Nakitaka kitambaa. Fanya vyovyote uwezavyo. Nakitaka kitambaa leo leo. Nataka nikamilishe misheni yangu.
Sawa mkuu. Nakuahidi kitambaa nakipata leo leo. Tena kwa jasho na damu. Na kama nitashindwa, basi nakuahidi hiki kichwa nakiweka rehani, kiwe halali yako.
Good boy, good boy.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Ilibaki chupu chupu hivi nikamatwe. Hey, nipate kujipumzisha kidogo jamani.
Imekuwaje mkuu?
Uzembe wako ungesababisha maafa makubwa sana.
Tafadhali usiniite mimi mzembe. Ungekuwa wewe sio mzembe, muda huu ungekuwa unapambana. Lakini kwa uzembe wako leo hii upo hapa. Ona sasa, umeshindwa kumsaidia hata binti yako alivyokuwa anafurukuta hapa. Unajifanya mchunguzi sana wewe, si ndio? Leo ndo mwisho wako.
Kitambaa kiko wapi? Kiko wapi kitambaa?
Hiki hapa, hiki hapa.
Chagua. Unataka kufa pamoja na KP au kila mmoja ni muue kivyake? Halo?
Mkuu, kitambaa nimeshakipata. Na hawa wapuuzi wote wapo chini ya himaya yangu.
Safi sana kijana wangu. Kazi nzuri. Niletee iko kitambaa upesi sana.
Sawa mkuu. Na hawa wapuuzi ni wafanyaje?
Oh. Basi subiri nakuja huko huko mimi mwenyewe. Nakuja kukichukua kitambaa maana nataka nimue KP kwa mikono yangu.
Sawa mkuu.
Okay, nakuja.
Dada, tafadhali dada, nakuomba usimdhuru KP. Tafadhali dadangu. Please dada, ni heri uniue mimi umwache KP aishi. Please, kuwa basi hata na huruma.
Huwa napenda kusikia maneno kama hayo kwa sababu najua nikienda kumuua itakuuma sana. Na maumivu yako ndo furaha yangu.
Zebu Kwenye hichi chumba bila kuvaa hereni, hivyo hadi muda huu yuko sakafuni anapambania uhai wake.
We ni nani?